Jehova uliye Bwana na Mungu, lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako takatifu. Wastahili kutukuzwa, wastahili kutukuzwa, wastahili kutukuzwa wewe. Ndiwe unayetuwazia yaliyo mema na ya amani, unayetutimizia yote yaliyo katika matumaini yetu katika siku za usoni. Nani wa kufanana nawe, unayeyaweza yote, na makusudi yako kamwe hayawezi kuzuilika. Jina lako Baba litukuzwe, jina lako Mfalme mwema lihimidiwe. Hii ni fursa nyingine kupitia nguvu katika neno. Wako wengi wanaokungojea, wakiutazamia ukombozi wako, wakitazamia mkono wako wa msaada. Wewe ambaye sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, na mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa na kutenda. Kwa mara nyingine tena, jitukuze mwenyewe jioni hii leo. Jitukuze kwa kuyafikiliza yale ambayo mkono wa mwanadamu hauwezi kuyatenda. Jitukuze kwa kunena na neno lako likawe uzima. Acha iwe ya kwamba kujiliwa kwa neno lako kulete nuru, na sauti yako ikawe uzima, ikawe kuinuliwa kwa maisha ya wote waliotupwa mavumbini. Naam, katika kilele cha yote, e Bwana, wewe na uwe ndiwe Mungu utakayetukuzwa kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Naam, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana. Kwa upekee kabisa, kwa mara nyingine ninapolibariki na kulitukuza jina la Bwana kwa fursa hii ya pekee kabisa anayotupatia kupitia nguvu katika neno kila juma na kila wakati ambapo tunakuwa na ushirika kama huu kutokea mahala pa madhabahu ya thamani kubwa ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu, imekuwa ni heshima mbele za Mungu na ni ya kuthaminiwa kwa maneno yapitayo lugha kutamkwa, kwani zawadi iliyo ya thamani kubwa kabisa ambayo Mungu huweza kumpatia mwanadamu awaye yote ni kujitoa yeye mwenyewe awe zawadi kwa maisha ya mwanadamu huyo. Mungu ametupatia zaidi ya neno lake, ametupatia Roho wake mwenyewe. Na kwa ushuhuda huu ndivyo tunavyoweza kutambua ya kwamba makusudi yake ya milele hayakutengwa nasi. Utafanya vema kabisa ukiwashirikisha wengine habari ya nguvu katika neno, kwani yale yote yaliyo hekima ya Mungu, mapenzi ya Mungu, ufunuo na mashauri yaliyo nadra kusikika, ndiyo jambo la pekee linalotawala kila wakati tunapokuwa hewani kama hivi kupitia nguvu katika neno. Na kwa kutenda hivyo utakuwa umefanya jambo la thamani kubwa machoni pa Bwana, yaani ukarimu wa kuwashirikisha wengine yale ambayo Mungu anayatenda kwa maisha yako. Hivyo ijara yako kamwe haitapotea. Naam, kuanzia jioni hii kupitia nguvu katika neno, juma lijalo siku kama hii ya leo, na majuma mawili mfululizo, maana yake majuma matatu yajayo, nitaendelea na kile ambacho nimeanza kukushirikisha tangu juma lililopita, kuviringishwa kwa kila namna ya wingu la kuchanganyikiwa. Kuviringishwa kwa kila namna ya wingu la kuchanganyikiwa. Kuna wingu la giza, kuna wingu la mateso, na kuna wingu la kuchanganyikiwa. Wingu la giza linapofunika maisha ya mtu ni kwa kusudi ya kwamba mtu huyo asiione hatima yake. Na kunapokuja wingu la kuchanganyikiwa, maanake ni kwamba hata kama mtu huyu ataiona hatima yake, asiweze kuiandama kwa usahihi, asiweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu amechanganyikiwa. Maandiko matatu yatakayotuleta katika msingi wa kile ninachotaka kukushirikisha leo hii. La kwanza ni Zaburi sura ile ya 33 mstari wa 10. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Pale ambapo kusudi la mtu huwa limebatilishwa, pale ambapo mashauri ya mataifa huwa yamebatilishwa na kutanguliwa, hiyo jumla ya yote yanayoendelea hapo tunaita kuchanganyikiwa. Ayubu, kitabu kile cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 12, maandiko yananena jambo linalofanana na hilo. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Hawa ni waongo, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Waongo kwa lugha nyingine ni wenye hila, na tafsiri nyingine huwaita kuwa ni wachawi, kwa maana ya witchcraft manipulation. Ni hali ya waongo. Mungu anasema anayatangua na kuyabatilisha mashauri yao. Isaya sura ile ya 5 mstari ule wa 13, maandiko yananena, Isaya sura ya 5 mstari wa 13, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo, watu wao wenye mamlaka wana njaa, na wengi wao wana kiu sana. Hii ni hali tunayoiita kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa ni nini hasa kiwepesi? Jambo la kwanza, kuchanganyikiwa ni kuzuia mpango, kuzuia tukio, kuzuia jambo lisiendelee mbele au lisifanikiwe. Nguvu yoyote inayozuia mpango au jambo au tukio lisifanikiwe au lisiendelee, mtu huyo analeta kuchanganyikiwa. Huko ni kuchanganyikiwa. Ndiyo sababu maandiko yananena Mungu huyatangua mashauri ya mataifa, yeye hubatilisha mipango ya watu, mipango ya watu waovu hapa, mipango ya wasiofaa, yeye huibatilisha. Jambo la pili, tunaponena kuchanganyikiwa tunanena nini hapa? Tunaongelea kumzuia mtu hata asiweze kuyatenda yale anayotaka kuyatenda akafanikiwa. Kumzuia mtu asiweze kufanikisha jambo fulani. Zingatia pointi ya kwanza ni kuzuia jambo au tukio lisifanikiwe. Jambo la pili ni kumzuia mtu. Kwa hiyo jambo na tukio ni mkakati tofauti, na kumzuia mtu asifanikishe jambo analotaka lifanikiwe ni jambo jingine tofauti. Tunaponena mtu hapa tunamaanisha ni mtu yeyote. Anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa mwanasheria, anaweza kuwa fundi seremala, anaweza kuwa ni aina ya mtu ambaye ni mfagiaji, anaweza kuwa ni mama wa nyumbani, anaweza kuwa ni mfyatua matofali, anaweza kuwa ni mwanasiasa, anaweza kuwa ni waziri. Mtu awaye yote ambaye anazuiliwa asitende yale ambayo anaamini kwamba akitenda haya yatakuwa Yameleta mafanikio, yameleta amani, yameleta utulivu. Huyo mtu amekutana na kuchanganyikiwa, amechanganywa. Na jambo la tatu ni nini hasa hiki tunachokiita kuwa ni kuchanganyikiwa? Ni pale ambapo kuna kuwako na nguvu inayomfanya mtu kujisikia hafai, hana utoshelevu, hawezi, na mtu awe ameshindwa, ajisikie kushindwa kwa sababu ya kukosa uwezo wa kufanikisha jambo fulani. Kwa hivyo kuchanganyikiwa katika jambo la kwanza inahusu project, inahusu jambo, inahusu mambo, inahusu tukio. Katika jambo la pili inahusu mtu. Katika jambo la tatu inahusu hali ya hisia, huyo mtu anajisikiaje ndani yake. Ni wakati ambapo unasikia kuwa umeshindwa, huwezi, huna namna. Iwe umeshindwa kupeleka mtoto shule, iwe umeshindwa kuweka mlo mezani, hivi vyote ni hali sio tu ya kushindwa kufanikisha jambo, lakini inaambatanisha aina ya feelings, aina ya hisia ndani yako zinazokuleta mahala pa kusikia kwamba sasa wewe umechanganyikiwa. Kuna aina nyingi za kuchanganyikiwa, lakini nitakutajia 12 siku hii leo, na kisha nikuambie mambo 7 ya jinsi gani ya kutenda. Ambatana nami katika mfululizo wa haya nayo kushirikisha kuhusu kuchanganyikiwa. Naweka mkazo kwenye nini cha kutenda, kwa kuwa kila juma nitakwambia mambo tofauti ya njia za kutenda ili kuondoka kutoka mahala pa wingu hili la kuchanganyikiwa. Jambo la kwanza ni aina ya kuchanganyikiwa tunayoiita kuchanganyikiwa kwa hatima ya mtu. Hii ni destiny frustration. Wakati tunapoongelea hatima, kuchanganyikiwa kwa hatima ya mtu, tunamaanisha sababu ya muhimu ya kwa nini wewe unaishi, sababu ya muhimu ya kwamba kwa nini uko hai. Hiyo ndiyo sababu inayofanya ikiwa imebatilishwa, ikiwa imetanguliwa, ikiwa imetoweshwa, basi inamaanisha kwamba wewe unakumbwa na hali ya kuchanganyikiwa. Jambo la pili ni kile tunachokiita kuchanganyikiwa kwa aina ya kuchanganyikiwa kwa maisha ya ndoa. This is marital frustrations. Hii ni tofauti na mtu anayechanganyikiwa kwa sababu ya hatima yake kukabiliwa na mapambano na mambo yaliyo magumu. Hii ni kwa sababu mtu anaweza kuwa anafanikiwa katika kazi yake, anafanikiwa katika biashara yake, anafanikiwa katika mambo mengine ya maisha, ni mtu maarufu, lakini ni mtu aliyechanganyikiwa, amekwama, ameharibikiwa kabisa katika suala zima la ndoa yake. Tatu ni kile tunachokiita educational frustrations. Ni maisha ya mtu anayechanganyikiwa kwa sababu ya yale yote anayojaribu kuyaandama katika maisha yake ya elimu yamemchanganya kabisa. Ndivyo mara kadha wa kadha nimekushirikisha habari ya kijana ambaye amekuwa akisoma form 1, form 2, form 1, form 2, havuki mtihani wa form 2 kwa muda wa miaka 10. Kwa muda wa miaka 10. Na katika moja ya siku ambayo anaenda kwenye mtihani huu, anaenda kujaribu kwa mara ya mwisho, naye amekuja ofisini kwangu akiwa ananieleza yaliyomtokea. Anasikia kukataliwa na amejikataa mwenyewe. Nami nikatamka neno juu yake na kumwambia, nenda, mara hii utaenda na kushinda. Kwa mara ya kwanza anapovuka aende form 3, kwake yeye ilikuwa ni muujiza ambao hakuwa anaamini kilichotokea, kwani ameshindwa tena na tena, amechanganywa tena na tena kwa mtihani huo huo. Ndivyo ambavyo wako wengi wanaokaa wakiendelea kuandama degree ile ile miaka nenda miaka rudi.
Wengi umefanya vema semista zote, ni ile ya mwisho ndiyo inayokuletea taabu. Umepoteza miaka 3, umepoteza miaka 4, umepoteza miaka 5. Na ni kama vile hatima yako kielimu haieleweki mwisho wake ni nini. Kando ya hayo, kuna wale ambao umekaa darasani miaka yote, umefanikiwa vema, umepata certificate zote ulizotazamia kuzipata, umepata zile degree, lakini hazifungui mlango wowote. Bado hiyo nayo inaangukia katika academic au education frustrations. Nne ni aina ya kuchanganyikiwa katika ulimwengu wa wale tunaowaita watumishi. Kuchanganyikiwa katika huduma. Hii inamaanisha nini? Unaweza kuwa umeitwa kweli na Mungu anaweza kuwa amekutuma kweli, lakini ukikosa hekima ya kujua jinsi ya kuenenda, utakutana na kuchanganyikiwa. Unaweza ukawachukia watu ambao Mungu amekutuma kuwaokoa. Unaweza kupambana na watu ambao Mungu amekutuma ili wasaidie. Wito wa mtu anayeitwa Yona wa siku za maandiko ulimkuta katika hali ya namna hii. Mungu anamuita aende Ninawi, naye anachagua kwenda Tarshishi. Anamezwa na samaki mkubwa, anatapikwa Ninawi. Mungu anamtuma kama nabii wa maangamizo, naye anaenda kutabiri Ninawi kama mtu asiyetaka. Lakini Ninawi, mji wote kuanzia mfalme wao, wanatubu, wanabadilisha mwenendo wao, na Mungu anawasamehe. Nao wakiwa katika hali ya kumtukuza Mungu kwa kuponywa na ghadhabu ya Mungu. Yona anakasirika. Yona anamhoji Mungu, ulinambia nitabiri kwamba wataangamia, na wewe umewasamehe hawaangamii tena. Kwa hiyo umenifanya mimi kuwa muongo. Hapa Yona anachanganywa kwa sababu heshima yake aliifanya kuwa ni ya maana zaidi kuliko makusudi ya Mungu na thamani ya yale Mungu alionayo kwa watu wake. Ni kuchanganyikiwa katika huduma. Ndivyo nilivyoona maisha ya wengi ambao wamechanganyikiwa wakimuuliza Mungu swali lile lile tena na tena. Je, ni kweli kwamba uliniita? Je, ni kweli kwamba umeniagiza mahali hapa? Kwa nini? Kwa sababu mara kadha nimenena, ni mapenzi ya Mungu yatakayokuleta mahala pa makusudi yake, lakini ni hekima ya Mungu itakayokutegemeza, kukuendeleza, kukupeleka mahala utakapoyatimiza yote yaliyokusudiwa na Mungu katika maisha yako. Hii ni hali inayowachanganya walio wengi, hasa pale ambapo anakutana na dhoruba. Na dhoruba hizi zinaonyesha ni kama kana kwamba Mungu amewasahau. Ndivyo ambavyo mara nyingine nimekutana na watu ambao wanauliza, kwa nini nimtumikie Mungu na haya yanipate? Kama kana kwamba Yesu Kristo aliwaahidi watu duniani kwamba ukinitumikia ukawa katika njia yangu iliyo sahihi, kwamba utakuwa na maisha yaliyokosa dhoruba za namna yoyote. La hasha! Yeye mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, na tuvuke twende ng'ambo. Na yeye akiwa amelala katika shetri, upepo na dhoruba vikavuma vikiwatishia usalama, kama kana kwamba waangamie. Na wanafunzi wake wakasema, Bwana, ni jambo dogo kwako kwamba tunaangamia sasa. Yeye mwenyewe akasimama na kuukemea upepo, na dhoruba ikakoma, bahari ikawa shwari kuu. Kama dhoruba ilimpiga Yesu Kristo mwenyewe, wewe ni nani? Jambo lililo la thamani kubwa hapa, uondoke mahala pa kuchanganyikiwa. Dhoruba itainuka na dhoruba itatoweka, ikuache ukiwa katika makusudi na mashauri ya Mungu ya kudumu katika maisha yako. Aina ya tano ya kuchanganyikiwa ni ile aina ya kuchanganyikiwa kwa kazi za mtu. Hapa ndipo unapokutana na watu ambao wanafanya kazi wasizozipenda.
Wanafanya kazi wakiwa hawana furaha, wanafanya kazi wakiwa wamechoka, wamekata tamaa. Kwa wengine wao ni pale ambapo ujira, mishahara wanayolipwa haitoshi, ingawa kazi wanaipenda. Kwa wengine wao ni pale ambapo malupulupu na haki zao nyingine zimezuiliwa. Kwa wengine wao ni pale ambapo promotion, kupandishwa kwao madaraja, kupandishwa kwao vyeo imekuwa ni jambo lililokataliwa. Hivyo wanabaki katika hali ya kuchanganyikiwa katika kazi, hawana matumaini ya kuiona kesho yao. Ni hivi karibuni nilimuuliza mtu ambaye nilikuwa nikimfanyia ushauri kwa mambo magumu. Nikamuuliza kila swali nikimuuliza hakuwa anaelewa ajibu nini. Na mwisho yote nikamuuliza kwamba unaona maisha yako yatakuwa katika sehemu gani miaka 15 ijayo, maisha yako yatakuwaje? Akanambia nitakuwa na wakati mgumu sana na nitakuwa na hali mbaya sana. Nikamwambia kwa nini na katika lipi? Anasema ni kwa sababu maisha yangu ninapotazama miaka 20 iliyopita ni kama vile nimeendelea kuwa na wakati mgumu, siwezi kupata matokeo ninayoyatazamia miaka 15 ijayo. Nikamuuliza mkakati wa maisha yake, naye akasema mikakati aliyonayo inaishia miaka 3. Nikamwambia tuchukulie kwamba umepoteza miaka 3 ijayo, unabakiwa na miaka 12 ijayo. Je, kwa nini usiwe na matumaini kwamba miaka 12 ijayo kama umepoteza 3 au 5, basi Mungu atafanya jambo wewe uwe salama? Ananieleza wazi kwamba sioni kama naweza nikafanya juhudi nyingine iliyo kubwa kuliko juhudi ya miaka 20 iliyopita ambayo haikunizalia matunda. Huyu mtu yuko katika hali ya kuchanganywa na mambo na anaona maisha yake yako katika downfall, yanaenda kwenye mtiririko wa mtu anayekumbwa na anguko asiloweza kupata matumaini yoyote ya kuinuka. Amechanganyikiwa katika kazi yake. Sita ni kuchanganyikiwa kwa aina ya kuchanganyikiwa kwa projects. Hii ni pale mtu anapoanza mradi fulani na mradi ukamchanganya. Ndoa yake iko sawa, maisha yake mengine yako sawa, labda maisha yake kielimu yako sawa, afya yake iko sawa, lakini tazama inapokuja katika suala la mradi aliyouanza. Umeanza ujenzi huu, umepata contract ile na umepewa deadline, lazima uitimize, na kila kitu hakiendi sawa, au watu uliowaajiri wamekusaliti, wanaoyatenda ni yale yaliyo kinyume na unaoyatazamia. Ndivyo inavyoleta kuchanganyikiwa. Kwa wengine wao wameanza mradi wa ujenzi, wameusahau kwa miaka 35, miaka 30, miaka 15. Kwa wengine wao wameanza mradi wa shamba, kwa wengine wao wameanza ile garage, kwa wengine wao wameanza hata tu namna ya kuanza kusoma peke yake huwa ni project. Inapofika mahala fulani ikatatanika, inaleta frustration. Saba, aina ya kuchanganyikiwa tunakokuita political frustrations. Na hapa tunaponena kuchanganyikiwa kisiasa, hatumaanishi kwa ajili ya wanasiasa tu ambao hawakutimiza malengo yao kupata cheo kile, lakini tunamaanisha hali inayoweza kufanya taifa, jamii, maisha ya watu yakawa yametatanika kwa sababu wamechanganywa kisiasa. Ndiyo, sote hatuwezi kuwa wanasiasa, lakini ni jambo lisilokanushika katika kizazi tulicho nacho kwa mataifa yaliyo mengi. Wanasiasa huchangia kitu kikubwa mno kinachoweza kubadilisha mwelekeo na mwenendo wa maisha ya jamii na maisha ya watu. Kunapotokea kuchanganyikiwa katika maisha ya kisiasa, watu hawaelewi waamini kipi, hawaelewi wafuate kipi, na kunatokea sintofahamu, na hivyo hufanya kuweko na hali ya watu kuwa wametatanika kisiasa. Kando ya watu kutatanika kisiasa, kuna huyo mwanasiasa mwenyewe kuwa awe ametatanika. Ndivyo ambavyo wengine huweza kugharimu miaka 40 mpaka miaka 50 na kuzidi kabla hawajafikia kuona utimilifu wa ndoto wanazozitazamia. Nimekaa moja ya siku na huyu binti ambaye ana uchungu moyoni mwake, ndugu zake wote wanamtazamia, wanamtegemea, na yeye mwenyewe peke yake ndiye aliyesoma kuliko wengine wote. Na anajieleza kwa uchungu akisema, kila siku nashinda kwenye ofisi za siasa tu, sina mshahara wa hakika, nategemea aina ya posho posho, maisha yangu hata sielewi kesho yangu ikoje, na wao wananionea wivu kama mimi ndio nina maisha yaliyo bora kuliko wote. Huyu ameandama eneo la kazi, ameandama eneo la siasa, na yeye mwenyewe amechanganywa na mambo na haoni kesho yake inakujaje. Ndivyo jambo la nane, huwa kunaweza kuwako na kuchanganyikiwa kwa jamii. Jamii ya watu au taifa zima huweza kukutwa na kuchanganyikiwa. Hii ndiyo sababu huwa kuna kuwako na hekima ya viongozi kulinda taifa liende likiwa salama. Ni kama inavyoweza kutambulika. Tuko katika hiyo jumuiya inaitwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wakati ambapo kuna kuwako na kitu kinachoitwa visa za Afrika Mashariki. Kwa nini Tanzania hatuko kwenye visa ya Afrika Mashariki? Ni kwa sababu kile kile ambacho uongozi wetu unalinda, kwamba isitokee watu wanakuja kutoka kona za mbali wakatua Nairobi na wakaingia Tanzania wakiwa na visa hiyo hiyo moja. Kwa lugha hiyo tuko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini inapokuja kwenye suala la visa huku kwetu kunasomeka kitu kingine, mtu akitaka kuja aombe. Hii ni hekima inayokuambia kwamba hatuwezi kuwafanya watu kama raia au wananchi waishi wakiwa wamechanganyikiwa. Kwa hiyo ni uamuzi wa sahihi moja tu inaweza kuwachanganya, ikalichanganya na kulifanya taifa lote likae chini ya kongwa la frustration. Ndivyo ambavyo unaweza kutana baadhi ya mataifa ambayo habari inayotoka kwa taifa hilo ni moja tu, msemaji lazima awe mmoja tu, wengine wote wasisikike. Hii inamaanisha nini? Ni taifa limechanganywa. Jamii huweza kuchanganywa. Tunapozungumzia jamii tunamaanisha society, tunamaanisha aina ya maisha ya watu. Ndivyo unaweza kukutana na jamii ya watu ambao wametaabishwa na mambo ambayo hayakupasa kuwataabisha. Moja ya nyakati nilikuwako katika mission katika moja ya vijiji, na nikakuta kuna watu wanatembea nyumba kwa nyumba wakiwanywesha watu dawa za kienyeji. Kuna mtu anamuita rambaramba, sijui anakamata uchawi kwenye mitaa na kwenye nyumba, na watu wote wanachangia hizo fedha. Nikasema no, hii sio kitu kilicho sahihi. Kwa nini watu wa kijiji chote waamini juu ya mtu mmoja kwamba anakuja kukamata uchawi na kuondoa uchawi kwenye nyumba za watu, na wanaonyesha watu dawa, sijui wanalewa? Na je, anapofanya vitu vya namna hiyo, ina maana kwamba ninyi nyote mnaamini kwamba huyu mtu anatumia nguvu iliyo ya uchawi zaidi ya wachawi wengine, na hawezi kuondoka hapa akawacha watu mmechanganyikiwa zaidi? That is the societal frustration. Jamii imechanganywa ikachanganyikiwa. Ndivyo ambavyo watu huweza kuchanganywa na mambo, iwe ni mambo ya ujenzi unaoweza kuleta maisha ya watu wakae salama, wengine wakakataa kujihudumia wenyewe kwa ajili ya kufanya maisha yao yawe bora. Saa hii kuna mradi unakuja, tunaambiwa tuweze kutengeneza barabara, tuchangie wenyewe, tuwe na hiki na hiki, barabara ije kwa wepesi, na inaonekana ni kama inakuwa jambo lililo gumu, na wengine wakachochewa kukataa.
Ikiwa barabara imekuwa njema, ni nani wanaoitumia? Ikiwa maji yatakuja, ni nani anayeitumia? Kwa hivyo jamii inaweza ikachanganywa na wakakataa mambo yaliyo ya faida yao wenyewe, wakapingana na mambo ambayo wao ndio wanufaika wa kile wanachokipinga. Inaweza kuchanganywa jamii ya watu, wakaamini kitu kilichopotoka, wakaamini vitu visivyokuwa sahihi. Na kwa bahati mbaya, pale ambapo wanaoweza kuwa wanafanya maamuzi, wakifanya maamuzi yasiyokuwa sahihi, yenye kuleta maangamivu kwa jamii, huku jamii wakiwa wahanga wa kitu wasichokijua, jamii iliyochanganyikiwa kwa kuchanganywa. Aina ya tisa ni pale ambapo kuna kwako na kuchanganyikiwa kwa ndoto au maono ya watu. Maisha ya kila mwanadamu yanatazamiwa yawe na ndoto zako, yawe na maono ya kule unakotazamia kwenda. Watu wana usemi unaosema kwamba nyumba ya ndoto yangu, mume au mke wa ndoto yangu, una ndoto za kuwa na watoto wa namna fulani walio bora, wenye kuangaza, walio nuru, walio baraka kwa ufalme wa Mungu na kwa watu. Watu wanaongelea gari la ndoto yangu, watu wanaongelea kazi au ajira au your professional, taaluma gani ya ndoto zao. Wakati wowote ambapo ile ndoto ulionayo inapigwa na mkwamo ikazuiliwa, huleta kuchanganyikiwa, ambako maisha ya mtu hufika mahala yakawa yamekwama na kuchanganywa kwa sababu tu maono au ndoto aliyokuwa nayo imekatishwa. Iwe ni ndoto ya ndoa yake, iwe ni ndoto ya uzao wa tumbo, iwe ni ndoto ya kazi na ajira, iwe ni ndoto ya makao ya mahala alipotazamia kukaa, inapouawa, inapopingwa, huleta kuchanganyikiwa. Jambo la 10 ni kuchanganyikiwa kwa aina ya kile tunachokiita kuchanganyikiwa kwa safari unayotaka kusafiri. Mpendwa unayenifuatilia kupitia Nguvu Katika Neno, ikiwa hujawahi kusafiri kwenda mahala popote ambapo unaweza kuulizwa maswali yakakuzuilia, huwa inaleta ugumu wa jinsi gani unaweza kuwa na uhuru wa kukosa kuchanganyikiwa. Maana ikiwa unaenda ili uombe visa na wale wanaokupa visa wakasema hii nchi yetu huruhusiwi kuingia, maisha yako yanakuwa katika hali ya kutatanika. Pengine kila kitu kiko sawa kule unakotaka kwenda, na mara nyingine unakutana na mtu ambaye yuko na kila document iliyo sahihi, lakini tazama, wakati unapotaka kwenda usafiri ndiyo kunatokea vikwazo na vizingiti vingi tofauti. Miaka kadha tulikuwa na aina ya tukio lililotupa huzuni. Tulikuwa na mchungaji tuliokuwa tukifanya naye kazi. Yeye alikuwa na watoto wake kule Amerika, naye akapanga na watoto waende, aende akawatembelee. Amepata visa, amekata na tiketi. Nakumbuka ilikuwa tarehe 19 ya mwezi unaofuata, alikuwa ndio anasafiri aende kwa watoto wake. Kwa bahati mbaya kilichotokea, alikuwa hajisikii vizuri, akaenda hospitali, naye daktari akashinikiza amchome sindano ambayo iko na salfa, naye akamwambia sindano hii huwa inanidhuru, tafadhali usinichome. Na daktari akamwambia usinifundishe kazi. Naye alipochoma sindano ile, alibabuka mwili wote kama mtu aliyemwagiwa maji ya moto, na mwisho wa yote alilala pale kitandani akiamini tarehe 19 atakuwa salama, atasafiri kwenda safari yake. Lakini tarehe 19 ilipofika, ndiyo safari ya kwenda mbinguni iliwadia. Huyu mzee alienda katika njia ya watu wote. Ilikuwa ni hali ya kuchanganywa kwa safari yake. Tulikuwa na huzuni iliyopitiliza, Lakini faraja yetu ni moja tu, kwamba mwisho wa yote ameenda kwa Mungu aliyemtumikia vema. Na nena nini hapa? Kuna kuchanganyikiwa kwa safari. Moja nyakati nimesikia kisa cha mtumishi mwingine wa Mungu aliyekuwa anatoka hapa Tanzania kwenda Amerika, akaunganishia ndege South Africa. Naye alikutana na mtu tu ambaye ni afisa wa uhamiaji ambaye ameamua kumweka mahala bila ya sababu mpaka ndege imemwacha. Naye anakuja kujieleza hakukuwako na sababu zozote kwa nini ameachwa na ndege. Akabaki akiwa stranded, amekwama uwanja wa ndege, akitafuta namna ya mwelekeo wa jinsi gani atarejea. Ameahirisha mipango iliyo bora kabisa ya huduma alizokuwa anatazamiwa. Miaka ile iliyopita kule nyuma hakukuwako na mawasiliano yaliyo kwenda mbali kama ilivyo leo hii, pengine angepata jawabu fulani. Mara baada ya kutaabika siku kadhaa hapo airport, akarudi nchini akawasiliana na mwenyeji wake. Hiyo ikafunga milango ambayo ilikuwa imefunguliwa, ambayo ingeleta mema kwake, mema kwa huduma yake na maisha ya wengine. Hiyo ni kuchanganyikiwa kwa sababu ya safari unayotamani kwenda, nayo imekataa kukupa mpenyo wako. Aina ya 11 ni kuchanganyikiwa kwa kile tunachokiita kuchanganyikiwa kwa sababu ya mtu ambaye hawezi kupata watoto. Hii ni pale ambapo daktari anakuambia wewe na mke wako, wewe na mume wako hamna tatizo lolote, hakuna sababu yoyote ya kitabibu kwa nini hamwezi kupata watoto, labda mwende mkaombe Mungu. Saa hiyo kunazaliwa kuchanganyikiwa kwa sababu kila kitu kiko sawa, na hata kama pengine wanawaambia kwamba hiki hakiko sawa, hiki hakiko sawa, bado itakuja swali, kwa nini hakiko sawa? Inaleta kuchanganyikiwa, kwa nini sisi nasi tusipate watoto kama wengine wapatavyo watoto? Na mwisho, aina ya mwisho ya kuchanganyikiwa ni ile aina ya kuchanganyikiwa kwa sababu huwezi kutunza mahusiano yoyote yaliyo ya maana. Maana yake nini hapa? Ni aina ya mtu ambaye hata marafiki wa kawaida, ukiachilia mbali mahusiano yatakayopelekea yaje kuwa ndoa, yaani unakuwa mtu uliye na thamani inayotosha kuleta tofauti kwa maisha ya wengine. Kuna aina ya watu ambao hawawezi kuwatunza marafiki. Kila leo atakuwa na marafiki walio wengi, lakini kila leo ndivyo anavyopoteza marafiki wengi zaidi, hawataki kusikia habari yake tena. Hiyo ni kuchanganyikiwa kwa sababu ya kukosa uwezo wa kuwa na watu walio wa heshima na hadhi, ambao utaenda nao mbali unaotambulikana. Nini cha kufanya basi ili upone na hali ya wingu la kuchanganyikiwa, ili uondokane na wingu la kuchanganyikiwa? Jambo la kwanza, tafuta kujua mzizi wa wingu hilo ni nini, kwani kuchanganyikiwa kwa jamii sio kuchanganyikiwa kwa mradi. Kuchanganyikiwa kwa mradi sio kuchanganyikiwa kwa maisha ya ndoa na familia. Kuchanganyikiwa kwa maisha ya ndoa na familia sio kuchanganyikiwa kwa hatima ya mtu. Kwa hivyo, kama ni mradi unaoleta frustration, tazama nini kinaleta kuchanganywa hapa, nawe utakuwa uko salama. Jambo la pili, unafanya nini? Tambua makusudi yako. Tambua unakusudia nini. Tambua unalenga nini, hatima yako nini. Ni jambo gani ambalo ndio unaweza kuliita kwamba nimetambua the purpose of my life. Tambua makusudi yako. Tatu, unafanya nini? Shughulikia kwa kina tatizo la dhambi. Kwa nini? Ni kwa sababu maandiko tuliyoyasoma hapa yanasema Mungu huyatangua mashauri ya waongo.
Huyabatilisha makusudi ya waovu. Ikiwa Mungu ndiye anayekupinga, kama shetani anakupinga, basi watumishi wa Mungu na Mungu mwenyewe watakusaidia, utakuwa salama. Lakini kama Mungu ndiye akupingae, uwe na hakika ya kwamba kuchanganyikiwa kwako hakuna recovery, hakuna kupona. Unahitaji kushughulika na tatizo la dhambi kwa kina. Ndiyo, wengi huwa wanajifariji kwa maneno yasiyofaa, kwa sababu tu tulipowahubiri tukaambia ukidumu katika dhambi utakwenda motoni. Nao wanasema wacha tuendelee mpaka tutakapoukuta moto huko mbeleni, tutajua kama upo kweli au haupo, lakini kwa sasa acha tuendelee na ulevi, acha tuendelee na uasherati, acha tuendelee na uongo, acha tuendelee na kila aina ya machukizo na masingizio na wizi na uharibifu na kuangamiza maisha ya wengine. Unajidanganya kwa kuwa dhambi ya mtu itamwandama, itampata. Matokeo ya kuchanganyikiwa yanaanza na wewe kwa aina ya maisha unayoyaishi. Zaidi unapoingia katika vilindi vya giza la dhambi, ndivyo giza la kuchanganyikiwa linavyokuzonga. Sijaona mtu yoyote aliye na ndoa yake yenye amani anayeandama ukahaba huko nje aliye na amani yenye utoshelevu. Sijaona mtu yoyote ambaye anadhani kuishi maisha ya wizi, maisha ya kuwaibia wengine ni kitu kinachoweza kumpa utoshelevu na amani na ustawi wa kweli. Sijaona mtu yoyote ambaye anaishi kwa kuwapaka matope wengine na kuwafanya wengine wafedheheke, akadhani kwamba hilo ndio jambo linaloweza kumwinua akainuliwa na kuinuka kwa kweli. Yaepuke maisha ya dhambi. 4, weka vipaumbele vyako na malengo yako kwa namna iliyo sahihi. Weka malengo yako kwa kuzingatia vipaumbele, kwa lugha nyingine kile ninachokinena. Unaweza kuwa na malengo yaliyo sahihi, unaweza kuwa na malengo yaliyo sawa. Ikiwa una malengo ya kuolewa na ukaanza kuzaa watoto kabla hujaolewa, maana yake wewe umeweka vipaumbele vyako sio sawa. Watu wanatazamia uolewe uanze kupata watoto. Kama mpango wako ni kupata watoto, anza kuolewa. Unaweza kuweka vipaumbele vyako vya kuwa na ile kampuni iliyo kubwa ya taaluma yako, na wakati huo huo umekataa shule ili uende ukaanze hiyo kampuni ya taaluma. Umeweka vipaumbele vyako isivyo. Pata taaluma, uwe na hiyo professional ambayo kwa hakika umeweza kuimaster. Kama unataka kuwa na hospitali iliyo kubwa kabisa, ukiwa tabibu utafanya vema zaidi. Kama unataka kuwa na shule iliyo kubwa kabisa, ukiwa una ufahamu na thamani za elimu utafanya vema zaidi. Kwa hivyo hupishanishi vipaumbele vyako na ukadhani kwamba utastawi tu utafanya vema. 5, jitie moyo mwenyewe katika Bwana. Encourage yourself in the Lord. Hili ndilo jambo ambalo Daudi alilitenda mara alipotoka kutoka safari akarudi katika kambi yake akiwa Ziklag. Na akiwa Ziklag akakuta kambi yote imechomwa moto, wake zake, watoto wake na wote waliokuwa familia za askari wake wametekwa nyara na mali zao zote zimeenda. Wote wakalia nao wakakosa nguvu. Maandiko yanasema Daudi akajitia moyo mwenyewe katika Bwana. Huja nyakati katika maisha ya watu ukakosa mtu anayeweza kukutana na kutambua maumivu unayoumia, akaweza kubeba uchungu unaoubeba, hisia unazozipitia, machozi unayolia, na kwa sura hiyo ukawa huna mfariji wa kweli. Jitie moyo mwenyewe katika Bwana. Muulize Bwana jambo, simama, uwe na matumaini, nawe ujue ya kwamba yeye aliye mwaminifu amekuwa mwaminifu siku zote. Hata kuacha, hata kusahau, hata kutenga.
Yeye mwenye kukumbuka atakukumbuka na wewe. Jambo la sita, unafanya nini? Tambua ukomo wa uwezo wako. Recognize your limitations. Ni jambo la hatari kufanya jambo usiloliweza, jambo ambalo uwezo wako ni dhaifu kuliko vile ikupasavyo kutenda. Ni jambo la hatari. Tambua ukomo wako, nawe panga vipaumbele vyako, panga viwango vya maisha yako, na uenende katika kiwango cha yale unayoyaweza. Usiwe aina ya mtu ambaye wewe unangoja mshahara wa mwisho wa mwezi, na unapopata mshahara huo wenzio wako kirabuni hujui fedha zao wanatoa wapi, na wewe unaenda na mshahara wako wote siku hiyo unaanza kushindana na wao, na unarudi ukiwa una machozi na vilio. Tambua ukomo wa uwezo wako. Ishi kwa kiwango ulicho nacho, ili kuanzia ulipo Mungu anapokuinua ndivyo unavyoinua viwango vya maisha yako kulingana na uwezo ulionao. Huna haja ya kujilinganisha na mwingine, huna haja ya kufanya mashindano na mwingine. Beba uwezo ulionao. Hiyo ndiyo hekima ulionayo, hiyo ndiyo hekima unayohitaji. Uwezo wako ni kukaa katika nyumba ya chumba kimoja na sebule, anza na hapo. Uwezo wako ni kwenda kuchukua nyumba nzima ya kupanga, nenda kiwango hicho. Uwezo wako sasa ni kwenda kujenga nyumba yote, nenda kiwango hicho. Anza na pale ulipo, na wala usitazame mbona yule yuko vile na mbona yule yuko vile. Hiyo itakuponya na kila aina ya wingu la kuchanganyikiwa. Na jambo la mwisho, chunguza mwanzo wako, chunguza asili yako, chunguza historia ulionayo. Wengi huwa wanapinga kwamba ulikotoka kunaweza kusiathiri yale ambayo unayaendea kwa siku za usoni. Huwa wanajidanganya, kwani wana wa Israeli wakisema hatuna haja ya kushughulika na yaliyopita, yaani historia yetu, wakakataa kujua kwamba walifikaje Misri, nao wakakataa kutambua kwamba ilikuwa ni mapatano kati ya Mungu na Ibrahimu, kwamba nawachukua watoto wako Ibrahimu, nitawaingiza kwenye taifa lisilo lao, watakaa huko kwa muda wa miaka 400. Kama kuna mtu yoyote kati yao, kama kuna mtu yoyote miongoni mwao angesema, Mungu na Ibrahimu ni kitu gani bwana, miaka 100 imetosha, tuondoke turudi. Au miaka 250 imetosha, tuondoke na tuende. Watu hawa walikaa miaka 400, na muda ulipofika wa miaka 400, aliyefanya makosa alikuwa ni Musa. Wakati ulipotimia wa kutaka kuwaokoa, akatumia nguvu zake mwenyewe kuwaokoa. Nini kilitokea? Saa hizo Musa akamuua mtu akamzika, naye ilimlazimu kutoroka kwenda Midian kwa muda wa miaka 40. Watu hawa walitoka Misri wakiwa wamekaa miaka 430. Ni kwa sababu mkombozi wao alifanya mistake ambayo ilileta kuchanganyikiwa zaidi. Maandiko yanasema wakalia, wakaomba, wakamkumbusha Mungu. Mungu akatazama, Mungu akasikia, Mungu akakumbuka agano lake na Ibrahimu. Akamtoa Musa kutoka Midian, akamleta awakomboe. Ndipo alipotoka. Kuna mengi yanayoendelea katika maisha ya wengi. Wanalipa deni zisizo zao, wanataabika taabu ya wale waliowatangulia, wanateseka na mengi ya wale waliowatangulia. Tafuta kujua, je, kuna sauti ya damu inakulilia? Je, kuna dhuluma yoyote imetendwa kwa ajili yako? Je, ulisomeshwa kwa pesa za wizi?
Je, ulisomeshwa kwa sababu mnakaa kwenye nyumba kwa sababu baba au mama alidhulumu eneo la wengine? Tafuta kujua mnakotoka, ili uvuvio wa chochote kilicho hati ya mashitaka iliyoandikwa au iliyonuizwa isiwe ndiyo mzizi unaoyapiga maisha yako. Na kwa sura hiyo, ikiwa wewe hujampa Yesu Kristo maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa yako ya pekee. Kwa kumheshimu Mungu, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, funika macho yako mahala popote ulipo, na uombe pamoja nami kwa kufuata maombi haya. Sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kuniosha na kunitakasa kabisa na kila namna ya dhambi na udhalimu wote. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nachagua wokovu leo, nachagua kukuandama katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi yangu na maombi yale utakayoomba Mungu wangu na akusikie na kukujibu hima. Hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya wote kuliviringisha hilo wingu la kuchanganyikiwa katika maisha yenu. Kwa wale wote ambao unanifuatilia kupitia screen ya TV yako au simu yako, namba za simu zinazopita hapo kwenye screen yako zitakusaidia kwa mawasiliano ya huduma, ushauri, maombezi, maelekezo ya jinsi ya kufika mji wa Bwana. Na wale wote wanaonisikiliza kupitia Praise Power Radio, tafadhali wasiliana nasi kupitia 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. 0757 789 883. Airtel ni 0686 058434. Hii ni 0686 058434. Kama ishara ya makubaliano kwa maombi ambayo tuko tayari kuomba saa hii kwa ajili ya kila mmoja ambaye anazungukwa na wingu la kuchanganyikiwa. Funika macho yako mahala popote ulipo, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuliitie jina la Bwana. Jehova uliye Bwana na Mungu, hekima yako haichunguziki, makusudi yako hayazuiliki. Yale uyatakayo wayanena, na yote uyanenayo yanatendeka kama ulivyoyanena. Ndivyo ninavyokusihi mkono wako wa milele umguse yeye anayeambatana na nguvu katika neno siku hii ya leo kwa mara nyingine, hata ikawe ya kwamba yale yote yaliyozuiliwa katika maisha yake yakaleta kuchanganyikiwa, yale yote yaliyo pigo la afya yake yakaleta kuchanganyikiwa, yale yote yaliyo machungu ya ndoa yake yakaleta kuchanganyikiwa, yale yote yaliyo pigo la kazi zake na uchumi wake yakaleta kuchanganyikiwa, yale yote yaliyokuzuiliwa kwa maisha ya elimu yake. Leo hii, saa hii, wewe ambaye kwa mkono wako wa hakika ndiwe uliyetamka neno, naye Farao akaachilia maisha ya wale walio mateka wake asiyotamani kuwaacha waende. Mungu wangu na mwamba wangu, unyooshe mkono wako katika maisha yake saa hii, ondolea mbali kila namna ya kuchanganyikiwa.
Kila namna ya kongwa la kuchanganyikiwa, hali ya kwamba wewe umemsamehe dhambi zake na uovu wake, hali ya kwamba umetowesha kila namna ya hatia ya dhambi, hali ya kwamba Mungu mwenye enzi amekutumaini, amejipa moyo katika wewe, na tamka juu yake, rejesha yale atakayompa ushwari, rejesha yale aliyopoteza, yakiwa ya miaka, yakiwa ya heshima, yakiwa ya kibali, yakiwa ya nguvu, yakiwa ya ustawi, yakiwa ya mpenyo, arejeshewe katika jina la weza la Yesu Kristo. Umpe, e Bwana, umpe yale yote yaliyo hatima yenye kukutukuza, yale yote yaliyoandama ndoto zake na maono yake. Mungu wangu na mwamba wangu, muonyeshe uaminifu wako ule uliokuwako tangu milele hata saa hii. Mungu uliye mwema, uliyenena, utaheshimu yale yote ninayotamka juu yake saa hii. Acha kwa chanda chako wingu lile la kuchanganyikiwa livilingishwe, litoweshwe, litoweshwe katika taifa, litoweshwe katika jamii, litoweshwe katika kanisa, litoweshwe katika familia, litoweshwe juu ya maisha yake, naye apewe kuiona nuru, apewe kuona utukufu wako, apewe kuyaona matumaini ya yote aliyoyatazamia. Wema wako uwe juu yake, baraka yako iwe juu yake, na apewe kuimba wimbo wa kukutukuza, kwa kuwa wewe mwenye kukumbuka umemkumbuka, nawe umemtenga na yote yaliyo sauti ya kuchanganyikiwa. Baba, lihimidiwe na kutukuzwa jina lako takatifu, maana haya ndivyo yalivyotendeka katika jina la weza la Yesu Kristo. Amen. Imetendeka vivyo juu yako katika jina la weza la Yesu Kristo. Kumbuka, ni ndugu yako Bishop Manasse DM wa ENCC Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguli, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Mwezi huu tunaenenda katika theme ya E Bwana, nipe roho ya hekima na ufahamu, nipe hekima na roho ya ufahamu. Utaingia katika kundi la wenye hekima na waliopewa roho ya ufahamu, ukifanya uamuzi wa bila kujali uko kona gani chini ya mbingu. Tukutane katika madhabahu ya Bwana siku ya kesho kutwa Jumapili. Nami nina hakika kabisa katika mji wa Bwana kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Tupigie kwa maelekezo, tutumie ujumbe nasi tutakujibu kwa hakika. Mpaka wakati mwingine juma lijalo, katika Nguvu katika Neno. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.